Kwa jina naitwa Joseph Kaliboti Mwakasyoka, mkurugenzi mkuu wa KM General Supplier ambayo inapatikana Kibaha maili moja. Tumewia kwamba tuje tushiriki tule pamoja na wenzetu wenye mahitaji maalum. Lakini pia sio itakuwa mwanzo, tutaendelea pia kutoa misaada yetu kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya hawa wenye mahitaji maalum. Lakini pia kesho tutakuwa na zoezi kama hili pia kwa ambao wajane, yatima, walemavu. Kesho pia tutakuwa nao sikukuu. Lakini pia nitoe wito kwa makampuni makubwa ambayo kama wanaweza pia wakasaidia, maana wengi huwa wanajisahau. Kwa hiyo ningeomba nao pia wangeweza kuwasaidia watoto yatima na wenye mahitaji maalum pia. Nimeguswa kwa ujumla pamoja na kampuni kwa ujumla KM General Supplier, na tumekuja hapa tumetoa mchele kilo 100, unga kilo 100, tumetoa mbuzi, tumetoa mafuta ya kupikia, tumetoa sabuni za unga, tumetoa sabuni za miche. Lakini na pia tutaendelea pia, hivi itakuwa ni mwanzo, tutaendelea pia. Naomba kwa makampuni makubwa na madogo wajaribu kuangalia hasa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Kampuni yetu ipo pamoja nayo na hawa watu wote, na tumekuwa tunatoa misaada mara kwa mara kuhakikisha wenye mahitaji maalum wanajaribu kutekeleza yale mahitaji yao.
Tunamshukuru Mungu, sisi tulianza huduma yetu mwaka 2006 mpaka sasa kazi inaendelea na tuko mwaka wa 18 tunafanya huduma. Na tuna watoto 46, wa kiume wako 24 na wa kike wako 22, na tunamshukuru Mungu wanasoma kuanzia darasa la awali mpaka vyuo vikuu. Tuna watu wanne ambao wako vyuo vikuu, waliobakia wako shule ya msingi mpaka sekondari kidato cha 4. Na sisi tunamshukuru Mungu kwamba hatuna ukubwa wa majengo, lakini tuna ukubwa kwamba kuhakikisha kwamba watoto wanafika mbele. Changamoto kama unavyojua hii jamii ni kubwa, watoto 46 ni wengi, na kwamba kila siku kunakuwa kuna mahitaji. Changamoto ni nyingi na kila siku zinakuwepo. Lakini changamoto ya kwanza tunakuwa tunahitaji wa chakula kila siku inaitwa leo, tunahitaji wa mavazi, tunahitaji wa vyakula, tunahitaji wa vitu tofauti tofauti, lakini na mahitaji ya shule stationaries ambayo tunakuwa tuna shida nao kila siku. Na kwa sasa hivi kituo chetu na watoto kama nilivyosema awali na watoto 46. Tuna watoto ambao 33 tayari wana bima ya afya NHIF, lakini tumebakiza watoto 7 ambao bado hawajapata bima ya afya. Nikitoa wale ambao wako vyuo vikuu ambao wana bima. Kwa hiyo changamoto yetu ambao kama unavyojua watoto magonjwa yanakuja kila dakika. Kwa tuna uhitaji wa watoto 7 ambao wamekosa bima ya afya. Bado tuna sasa hivi kama unavyojua ukiwa na watoto mambo ni mengi. Kwa mfano kama sisi tuna hali ya miundombinu, tuna changamoto ya madirisha, tuna vyoo ambao unajua ukiwa na watoto yanapasuka. Kwa sisi tuna uhitaji wa kufanya marekebisho ya madirisha yetu ya watoto. Na tunapo kama ni watu tunavyoliona liko wazi, lina baridi ukifika usiku. Kwa hiyo tuna uhitaji turekebishe madirisha yetu kwa ajili ya watoto. Mafanikio tunajivunia kufikisha watoto vyuo vikuu. Sio safari ndogo. Tuna watoto 4 ambao wako vyuo vikuu. Haikuwa safari ndogo, maana tumeanza nao wakiwa darasa la awali chekechea mpaka sasa hizi wako vyuo vikuu. Hatujatoa tukiwa na kazi, lakini tumewafikisha. Tuna binti ambaye yuko mwaka wa 3 chuo kikuu cha Tumaini pale Dar es Salaam Mwenge, ambaye anasoma degree yake ya ualimu. Tuna mafanikio mengine, binti yetu mwingine yuko CBE Dar es Salaam Akiba, anasoma degree yake ya marketing management, afisa masoko, anaitwa Abela John, yuko mwaka wa pili. Lakini tuna mwingine ambaye yuko TIA Kurasini, anasoma degree yake ya procurement, manunuzi. Kwa hiyo kwa kituo chetu tulikofika ni mafanikio makubwa. Maana malengo yetu ya kituo sisi ni kwamba kuhakikisha tunatoa watoto mpaka watakapojitegemea, kufikisha ndoto zao. Sio tutoe panya road, sio tutoe wezi, tunataka tutoe mtu ambaye atakuwa engineer, mwalimu, fundi, mfanyakazi wa sehemu yote, lakini akaweza kusimama na maisha yake. Akajivunia nilikaa kwenye makao, lakini kuna watu walisimama kituo pamoja na wadau kama KM wakasimama kumsaidia mtoto. Lakini kipekee napenda kushukuru kampuni ya KM General Supply kwa upendo wao wa kuja kusalimia sisi na kuja kuona watoto. Mungu awabariki sana, kwa sababu sio watu wengi wanaweza kuwa wakawiwa wakapata moyo kama wao kuja, kwa sababu mkurugenzi anasema ni kidogo, lakini hii ni kikubwa. Hawezi jua sisi wametupush katika kiwango gani kwenye kituo chetu. Mungu awabariki sana KM Supply, mkurugenzi pamoja na watendaji wake wote. Karibuni sana Buroma, tunawapenda sana.
Kwa niaba ya watoto wenzangu ninasema asante. Mungu awabariki pale mpotoa akarudishieni. Karibuni tena, tunawapenda.
Mkurugenzi wa KYEM nasema asante, Mungu akubariki, hata kuja kutukumbuka, asante sana, hata kwenye familia yako, kazi yako, za mkono yako, Mungu akubariki.